Ya kusambaratisha msikiti mkubwa zaidi eneo la Magharibi. Mirengo miwili imechipuka katika msikiti wa Jamia mjini Kakamega, huku akaunti zote za benki za msikiti huo zikifungwa na mahakama tangu mwezi Januari, wafanyakazi wa msikiti huo wakikosa mshahara. Mzozo huo ni kutokana na madai ya ubadhilifu wa fedha, msaada na unyakuzi wa ardhi. Willy Lusige na mengi zaidi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hata kabla ya kuzuka kwa virusi vya korona, tayari kitumbua cha sala katika msikiti wa Jamia mjini Kakamega kilikuwa kishaingia mchanga. Mzozo kuhusu usimamizi wa msikiti mkubwa zaidi eneo la Magharibi ulikuwa umeshika kasi. Msikiti wa Jamia ni muhimili muhimu katika shughuli za dini ya Kiislamu, hususan ukanda huu.
Kakamega ndio headquarter ya Western Province.
Nilipozuru hapa mwezi wa Machi, tayari swala zilikuwa zinapigwa mbili tofauti kutokana na kuzuka kwa makundi mawili hasimu, kundi moja likifurushwa kutofanya sala zao hapa.
Tumekuja hapa kufanya ibada lakini tunaambiwa kuna notification, we are not supposed to attend or to assemble in this place.
Cha mno kikiwa kudaiwa kuwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakihusika na ubadhirifu wa hela za wahisani pamoja na misaada mingine inayopewa waumini wa msikiti huu ikiwemo vyakula.
Hatujasikia basari imekuja tena. Kuna za kwenda kusoma Sudan, mambo ya dini, kuna ya kwenda kusoma Turkey, inanifurahisha mtu binafsi.
Baadhi ya viongozi wakidaiwa kukatalia hati miliki ya msikiti huu na kuruhusu kunyakuliwa kwa ardhi pamoja na kutoweka kwa fedha za msaada, hususan hela kutoka taifa la Uturuki.
Kuanzia 1973 mpaka leo vile tunaongea, hatuna stakabali ya mashamba ya Kakamega Jamia Mosque. Ukijaribu kufuatilia unatishiwa maisha yako.
I am warning, if somebody is trying to use that title to manipulate or for self-beneficiary, you should keep off from that.
Waumini waliojaribu kuteta wakitiwa mbaroni na kupokea kichapo korokoroni, polisi wakidaiwa kupendelea upande mmoja wa mgogoro huo. Mahakama ikifunga akaunti zote za msikiti huo tangu mwezi Januari na kusababisha kukwama kwa shughuli zote za msikiti huo na kuathiri mfungo wa Ramadhani.
Wakati ya Ramadhani imekuwa ni ngumu sana kuendesha uongozi wetu, lakini kwa sababu nimesema kuanzia mbele ya kuwa akaunti yetu imefungwa, hatuna pesa. Sasa tunategemea tu wafadhili.
Kuongea hotuba yangu mbele ya Uislamu, tulikamatwa mimi na youth leader na Muislamu mwingine wa kando, tukashtakiwa na mashtaka tuli create disturbance.
Sheikh Ibrahim Ramadhan Sadala ambaye ametajwa sana kuwa ndiye chanzo cha uhasama wa msikiti huu akisisitiza hana kosa lolote na ni ubinafsi umewaingia waumini.
Wameshindwa kutatua matatizo yao ndani ya kamati, badala yake wananiletea mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa ufupi nasema wamenihangaisha kwa muda mrefu, na mimi sina lingine ila kumwachia Mwenyezi Mungu.
Mzozo huo sasa unatishia kuathiri hata misikiti mingine iliyo karibu, huku usimamizi wa masheikh ukisalia kimya.
Ukienda hapa Mumias kuna mzozo, msikiti ya Jamia. Ukienda Eldoret kuna mzozo, msikiti ya Jamia. Ukienda Bungoma kuna mzozo, msikiti ya Jamia. Na mzozo kubwa kabisa ni ya wazee na vijana.
Wanaoamini hapa wakiomba la msingi na la haraka kufanyika ili kuweza kuwanusuru kutokana na masambaratiko. Willy Lusige, KTN News, msikiti wa Jamia.